Lengo la ziara yangu kwa leo ina mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza ambalo ziara yangu inatekeleza kwa leo, kwanza ni kufuatilia utekelezaji wa miradi miwili. Kufuatilia utekelezaji na kukamilika kwa mradi wa kuunganisha umeme wa grid unaotoka Mbagala baada ya Mbagala kuimarika wiki mbili zilizopita, kupitia Mkuranga kuja Kibiti kwenda Ikwiriri mpaka Utete. Na huu umeme utakwenda mpaka kuunganisha na maeneo ya jirani na wilaya yetu na Nachingwea pamoja na Ruangwa katika mkoa wa Lindi. Kwa hiyo ilikuwa ni ziara yangu ya kwanza, na kazi hiyo tunaoifanya leo ni tunawasha umeme kuunganisha na gridi katika maeneo hayo. Kwa hiyo wananchi wa maeneo hayo kuanzia leo jioni wataanza kutumia umeme wa gridi unaotokea Mbagala kupita maeneo ya wilaya ambazo zimezitaja, ili sasa wananchi wa maeneo hayo waache kutumia umeme wa mashine uliokuwa inatumika kwa mashine za Somanga Fungu. Mashine zilikuwa zina uwezo mkubwa, wakati mahitaji ni makubwa, viwanda vinaongezeka na mahitaji ya kiuchumi yalikuwa yakiongezeka katika maeneo yale. Kwa hiyo tumeunganisha kuanzia leo umeme wa gridi. Kwa hiyo wananchi wa maeneo hayo wataanza sasa kutumia umeme huo mkubwa ambao wataweza kufanya shughuli za kiuchumi, lakini kubwa kuhakikishia umeme usio katika mara kwa mara katika maeneo yale. Ilikuwa ni kero sana kwa wananchi kuanzia Mbagala mpaka Ikwiriri hadi Utete, maeneo katika. Sasa kuunganisha kwa umeme huu mkubwa leo utasaidia sana kuondoa kero kubwa kwa wananchi, hasa katika kwa umeme na umeme kuwa mdogo. Kwa hiyo leo tunawasha saa 9 na ni matumaini yetu kwamba wananchi watanufaika na mradi huo mkubwa. Lakini katika hilo nimeshatoa maelekezo kwa wataalamu wangu. Jukumu kubwa sasa litabaki kusimamia uimara wa miundombinu wa umeme huo mkubwa ili uendelee kuwa muhimu kwa wananchi, usiendelee kuleta kero tena kama ilivyokuwa hapo nyuma. Na hayo maelekezo nimeshatoa. Lakini kazi ya pili ya leo ilikuja kushuhudia. Wiki mbili zilizopita nitoa maelekezo kwa mkandarasi Sengerema kwamba awashe umeme katika eneo cha Kinyanya leo na maeneo ya jirani ili kusudi kuja kufika mwisho wa mwezi wa 3 papo imeshawashwa. Nashukuru Mungu, TANESCO kwa ushirikiano wake pamoja na REA na mkandarasi wamekamilisha kazi hiyo, na leo dakika mbili zilizopita nimewasha umeme wa REA kwenye kijiji cha Kinyanya leo katika wilaya ya Kibiti. Kwa hiyo kazi yangu ya pili ilikuwa ni hiyo. Na katika kazi hii nawashukuru sana wananchi kwa ushirikiano waliotupa. Hatujaombwa fidia. Nawashukuru sana wananchi mpaka hatua tumewasha leo. Lakini cha pili, wananchi wamejitokeza. Na nimetoa ombi kwa wananchi kwamba tuendelee sasa kuunganisha umeme kwa sababu bei yake ni ya chini, 27,000. Hapa nimetoa elekezo kubwa moja kwamba kuanzishwa ofisi ndogo. Ndugu wananchi, sasa tutaanza kutoa umeme kwa mtindo wa Tigo na M-Pesa kwa kuanzisha vituo vidogo vidogo. Sio lazima kuwa na jengo kubwa. Kwa utakuwa na kituo kidogo hapa kama ambavyo unaona wateja wa Tigo au wa M-Pesa. Atakuja na risiti zake. Nashukuru mnampa chumba cha ofisi hapa. Kwa hiyo atakuwa anatoa umeme hapa hapa. Unajaza fomu, unalipia, ndani ya siku 7 wanakuja kuwaunganishia umeme. Hii inarahisisha sana wananchi, kuwapunguzia kero ya kuwafuata wafanyakazi wa TANESCO na kufanya huduma kwa umbali wa kilomita zaidi ya 30. Kwa hiyo hilo ndio agizo nimeliacha hapa leo, na hilo litaanza kutekelezwa kuanzia kesho. Na meneja wangu ameshajipanga nalo, na mwenyekiti wa kijiji ameshatupa chumba cha ofisi. Kwa hiyo nawashukuru sana serikali ya kijiji kwa hilo. Kwa hiyo hayo ndio maelekezo nimeyatoa, lakini lengo kubwa la ziara yangu ilikuwa ni kufanya ukaguzi wa utekelezaji wa maelekezo niliyoyatoa wiki mbili zilizopita.